Marupurupu yao wenyewe. Naam, ni fahari yetu kuwa nao usiku wa leo. Asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Makumi ya familia mtaa wa Woodley hapa Nairobi wameachwa bila makao kufuatia ubomozi ambao umetekelezwa na serikali. Anavyoripoti mwanahabari wetu Catherine Imuraget, waathiriwa hao wamekashifu hatua hiyo, wakisisitiza umuhimu wa serikali kushirikisha wananchi katika mipango yake.
Usiku wa kuamkia Jumanne, zaidi ya wakazi 2,000 wa mtaa wa Woodley, Nairobi walikesha kwenye kibaridi baada ya makazi yao kubomolewa. Jumanne asubuhi, hii ndiyo taswira kamili kufuatia bomoa bomoa iliyofanyika kuanzia saa 3 za usiku. Kilichosalia ni mabaki ya vifusi vya nyumba ambazo waathiriwa na majirani wa mtaa huu wanapekua pekua angalau wapate vyuma, mbao na mawe kwa matumizi mengine ya baadaye. Mtaa huu umekuwa mwenyeji wa maveterani wengi tu ambao walitumikia nchi wakati hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa rais wa Kenya. Mtangazaji mstaafu aliyefanya pia katika ofisi ya hayati Mzee Moi, Sammy Lui, ni miongoni mwa waathiriwa.
Of these people have stayed here for over 60 years, 60 years from long time. Tuko na washujaa kama Sammy Lui, unaona nyumba yake, na Sammy Lui ni mzee, ni mtu harakati yake haijakuwa mzuri, na sasa ukimvunjia nyumba hii ni kama you are killing someone silently without telling him, without shooting him with a gun. Na tuko na the family of Midika, Achieng' Oneko, Mutisia, and even Mudavadi, nyumba zao ziko hapa.
Hata hivyo, kulingana na waathiriwa, wamepaita nyumbani kwa zaidi ya miaka 50, lakini Jumanne hii ya Novemba wameachwa bila makao, wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Kwa miongo kadhaa ambayo wameishi Woodley, hakuna kilichowatikisa hadi usiku wa Jumanne ambapo wamebomolewa ili kupisha mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa za bei nafuu. Alhamisi wiki jana, wakazi hawa walifanya kikao kilichoitishwa na muungano wa wakazi wa Woodley ambapo walitarajia kujadili njia mbadala baada ya ombi lao la kutaka kuzuia ubomoaji huo kutupiliwa mbali na koti. Catherine Imuraget, KTN News.
Ukiyatafakari hayo, baadhi ya vyama